Whitney Houston. Got an SMS here, and it's so, so true. I wish there were visiting hours in heaven. Miss you, Whitney Houston. Oh, me too. It's I'm Every Woman on Classic 105, your number one station for good times and great. Welcome to the weekend. It starts right here, right now with Maina and Kingangi in the morning. More great feel-good Friday Muthondiko's coming up next. Going to be taking another look at our roads in a while. Mwalimu's got a question for the ladies this morning, especially after this guy called in yesterday.
Wangu wanataka mlevi, mimi sikunywi hata kidogo mimi.
And does your wife drink?
She doesn't. Niko nyumbani mapema, niko hapo, mimi hakuna mahali naenda. Labda sasa imagine anaambia friend yangu kwamba angeprefer mtu ambaye anakunywa kuliko mtu ambaye hakunywi.
Wewe kwani unafika nyumbani saa ngapi?
Sasa nikifunga kazi yangu 6 niende wapi? Niende barabarani nikakae ama niende kwa hoteli nikakunywe chai? Niende nyumbani. Friend yangu mwingine hapo hapo na bwanake anakujanga nyumbani saa 9 ama hata hakuji. Sasa wanapoongea anasema ana prefer mlevi. Sasa mimi nashindwa.
Wow. Ask your question.
No, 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 no. Hii ni kuuliza wanatakaga aje? Mtu ndio huyo. You say you want a man who gives you time. He's given you all the time. Na kupeleka mpaka saloon. 4, he's there. Weekend hata hana haraka. Chama ushirika mnampata hapo. Okay. Uniambie. Ha.
You know there's something called suffocating someone.
What do you mean suffocating? The women like quality time. You've been given mpaka quantity. Ndio hiyo. Waulize sasa shida iko wapi? He's nowhere, akunywi, ako hapo unamuona. Ha.
Na bado ni shida.
Bado ni shida. Watu waambie shida sasa iko wapi? He's there with you all the time. Mpaka saluni anakupeleka, anapika, mnanunua mboga pamoja Kangemi.
Girls.
Wangu wanataka mlevi, mimi sikunywi hata kidogo mimi.
And does your wife drink?
She doesn't. Niko nyumbani mapema, niko hapo, mimi hakuna mahali naenda. Labda sasa imagine anaambia friend yangu kwamba angeprefer mtu ambaye anakunywa kuliko mtu ambaye hakunywi.
Wewe kwani unafika nyumbani saa ngapi?
Sasa nikifunga kazi yangu 6 niende wapi? Niende barabarani nikakae ama niende kwa hoteli nikakunywe chai? Niende nyumbani. Friend yangu mwingine hapo hapo na bwanake anakujanga nyumbani saa 9 ama hata hakuji. Sasa wanapoongea anasema ana prefer mlevi. Sasa mimi nashindwa.
Okay, girls, what do you want? Me, I believe there's, yes, you don't want him to go drinking out until 4 in the morning, yeah, but there's something called suffocating you. Someone who's there all the time. I can see where that lady's coming from.
Where?
You can be too much. There are times you can be too much.
Sikiza Maina, this fellow hata alewi. He's a teetotaler. Ako hapo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, and Monday, Tuesday, Wednesday, kila siku. Ukitoka kazini, he's there.
Ladies, does your man sometimes suffocate you?
Acha mambo ya suffocation. That's the kind of man every woman wants. Shida iko wapi? Ha, shida iko wapi? Now where is the problem? Huyo hana shida, ako hapo kwa nyumba. Ako na wewe 24/7. No, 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 no. Wacha watu waambie. Wacha watu waambie sasa. Wacha watu waambie sasa.
0711 046 105 is my number. Give me a call. Want to contribute via SMS? My short code is 22494. Hit me up on my fan page on Facebook or Twitter handle at It's Maina Kageni, hashtag MITM.
Kazi ikiisha hata kama ni 10 a.m. anakuja kungoja ofisini kwako. Naenda lunch.
I'd like a man like that. The way I'm starving, I'd rather suffocate. Akio. Morning, Maina. I'd prefer Mlevi because if he's not in drinking or watching football with the boys, he's at home. He only thinks of other women because they didn't have any other activity to make him busy. Wow. Okay, another one here, Maina, it's not suffocation. It's been there for her and it's never too much. I'm 20 and that's my dream guy. Yeah, you're 20. You wait until you get married and he's on your neck 24 hours.
Hey.
Is there such a thing as suffocation? Mwalimu is saying, what do you want? When he drinks, you complain. When he comes home late, you complain. When he comes home at 6 p.m. and he's there every day, you're still complaining.
What do you want?
Talk to me. From Studio na Milina in a while. We are talking about this girl called in yesterday.
Wangu wanataka mlevi. Mimi sikunywi hata kidogo mimi.
And does your wife drink?
She doesn't. Niko nyumbani mapema, niko hapo, mimi hakuna mahali naenda. Labda sasa imagine anaambia friend yangu kwamba angeprefer mtu ambaye anakunywa kuliko mtu ambaye hakunywi.
Wewe kwani unafika nyumbani saa ngapi?
Sasa nikifunga kazi yangu 6 niende wapi? Niende barabarani nikakae ama niende kwa hoteli nikakunywe chai? Niende nyumbani. Friend yangu mwingine hapo hapo na bwanake anakujanga nyumbani saa 9 ama hata hakuji.
Sasa wanapoongea anasema ana prefer mlevi. Sasa mimi nashindwa.
Okay, Shiko, you're saying, man, please let Mwalimu know that too much of anything is irritating. A man needs to be a man. No, when we say we want quality, we don't mean we want them to be there 24/7 every minute of the day, but to be there when it's necessary in situations that require him to be there, like the kids' academics, birthdays, Valentines, and going for mass. Saa zingine you should hang out with the boys and do what boys do.
He's not too much of anything. He's your husband. And he has time for you. Na he followed what aliambiwa. Mumekuwa kitu kimoja basi.
Does your man suffocate you? That's the question I'm asking this morning. Hello. Hello, Classic 105.
Hello, Maina. Good morning.
Morning to you.
I'm Catherine.
Yeah.
Nataka kuchangia hiyo mjadala yenu ya
Karibu, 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 karibu.
You know, it's not that kuna wanaume wana suffocate.
Sorry?
It's not that they suffocate.
Eh.
In fact, they make you want to die.
What do you mean they make you want to die? How?
Mtu anashinda kwa nyumba anauliza tunakula nini?
Eh.
Hiyo chumvi unaweka kwa chakula sana.
Eh.
Maji ya kuoga nipashie, anaona TV haendi kuoga, maji inapoa, nataka kuoga tena.
Eh.
Unaenda wapi? Who is calling you? Huyu jamaa anatafuta nini leo around this house? Okay, ebu aende tu tafadhali, wawache kukaa kwa nyumba please.
Wako hivyo
Hivyo on a daily basis,
Monday to Monday.
Monday to Monday, alafu to make matters worse, anakuja akiuliza maswali zingine na hizo zinaitwa za kitoto.
Eh.
Za clinic.
Anauliza tu, yani like last week nilikuwa kwa nyumba nimeoga, ako tu unaenda wapi? Namwambia I'm going somewhere to meet. Kwa hiyo anauliza hiyo maswali yote, hakuna hata kitu anakuletea, hanunui hata chakula kwa nyumba, he's just there. Hata hiyo bill TV anaona halipi hiyo bill,
Ni wewe unalipa.
mimi nalipa. Kwa hivyo kama hiyo ndio inaitwa devolution,
Eh.
wajipange.
Okay.
Thank you.
Thank you very much. Okay, that's a bit much.
I just want to know what is the problem with a man giving you all his time.
Hello.
Hello. Good morning.
Morning. Morning to you.
Yeah, I want to contribute to the issue today.
Karibu. Karibu.
Asante. Now let me tell you, Maina.
Yeah.
It is better a man who drinks than the one who don't. Ask me why.
Okay.
I have one who don't drink.
Yeah.
Kugombana kwa nyumba, kitu kidogo, everything, he sees everything. Even vitu ziko chini ya nini huku, usipopanguza hata chini ya kiti atajua.
Yeah.
Huyu mtu si mlevi, anaona kila kitu mpaka paliuoni. He comes in the kitchen, ai, na kwani jikoni inanuka nini? I don't think if a drunkard will hear even a smell.
So you
Saambia wanawake, afadhali mtu anakunywa 10 times than this man. Kwanza wangu unajua saa zingine anataka you leave even before him. Jioni ukikuja amefika, mpaka unamuulizanga wewe ama unakuwaga mwizi. Sasa unatoka unamwacha kwa nyumba. Ukirudi yuko.
Okay.
Yeah.
All right. Thank you very much. Okay, guys, can you hear your ladies? Talk to me. Anashindwa kabisa. My question is, is there something that's been too much? I'll just go back to your SMSs. Hi, my name is Mwalimu. Better one who drinks. The sober ones, you find them in lodgings even during the day.
Hi.
Hey. Morning, Maina. As a woman, I need some space because I do some things secretly, like going to Chamas, and I would not want him to know that I have money I'm saving somewhere. Really? Morning, Maina and Mwalimu. Women have an ideal man in mind. The common ones being loving, caring, attentive, and helpful. But all this should be given in doses because women differ. So a man should learn to balance. True?
Good morning to you.
Yes.
Nilikuwa nataka kuchangia hiyo conversation yenu kidogo.
Karibu.
I'll prefer a man who is drinking.
Sorry?
I'll prefer a man who is drinking Because hao wenye wa drink hawajui hata kupeleka mtu out.
Eh. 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 Eh.
Yes. Unapata mnakaa kwa nyumba, TV anataka kuangalia, mpate mtoto remote, wanang'ang'ania remote na mtoto, unashindwa sasa huyu like mtoto hawezi ataona cartoon. Saa
Hata mtoto hawezi angalia cartoon.
hawezi ona cartoon, imagine. So mi na prefer at least ule mwenye ana drink akienda out na maboys, they give you a quantity, hiyo quantity time yenye nani anasema hapo utapata, yeah.
Eh. And they give you space.
Yeah, they give you space. Hata akikaa hapo kwa nyumba juu mwanamke anafaa apelekwe out, hata Uhuru Park.
Eh.
Yeah. Tafadhali mwenye ana drink hata akitumia pesa, anajua pesa anaweza tumia hapa, uende upeleke mtu out, mkunywe naye pamoja, mrudi. They never do that.
Okay.
Yeah.
All right, thank you very much. Okay. Guys, are you listening? Hello, Classic 105.
Hi, morning, Maina.
Morning, darling.
That I'd like to contribute to that topic about the suffocating husband or the wife.
Karibu. Yes.
Now, I agree that you don't necessarily have to be drinking, but at least find, like my husband, he's sometimes in the house when he has to be in the house.
Yeah. Eh. Yeah.
Like go out, make money. Even if kama umeandikwa kazi, tafuta biashara on the side, fanya hizo mabiashara jioni, you don't necessarily have to be in the house 24/7.
Yeah.
I think the reason why I fell for you was because of your individuality.
Yes.
Sometimes when you become so much like me, you're in the house, you want to know what's being cooked, you want to know how much the mboch is earning. Some things men don't necessarily have to know.
True.
No, sometimes just be there for me, be there for the kids. Like,
Women, you come home early or late, it's a problem. You hang out with the boys after work, it's a crime. You try helping around the house, you're invading her space. The bottom line is, don't do one thing too much for her. Wow. Have the final word, huh?
Halo Maina, habari ya asubuhi.
Morning to you. Nzuri sana.
Maina, wacha nisaidia wanaume.
Yes.
Haifai kwa sheria mwanaume kuingia kwa nyumba kabla ya bibi yake.
Eh?
So ni sheria number 1.
Yes.
Hata kama hufanyi kazi, enda huko kwa kinyozi, ikifika jioni kaakaa huko na vijana na wanaume wengine wa kinyozi huko, soma gazeti mpaka saa 2 saa 3. Unajua kwa village yetu kuna msemo inasema mazoeano huleta madharau.
Eh. Uh-huh.
Kwa hivyo wakati utaanza kufika kwa nyumba mapema kabla bibi yako hajaingia, I can assure you Maina, utaanza kuambiwa uoshe vyombo, ubadilishe mtoto diaper, na bila kujua utakuwa umekuwa mama wa nyumba kabla hujajua.
Eh. E.
Bas.
Kwa hivyo whether you are working or not, jaribu ukae huko nje mpaka usiku. I have a friend of mine alifutwa kazi na alikaa for around 7 months kabla bibi yake hajajua ya kwamba mzee wake amefutwa kazi.
E.
Ali maintain pace, anaenda pale, ataenda atarudi normal time 9.
E.
So ambia King'ang'i, ambia jamaa anasema ati ako na bibi yake hapo saa 10. Maina, it cannot happen bana.
Maintain pace.
Maintain pace bwana, kaa huko huko mbali. Wacha bibi hata akiangusha nyama anapanguza nyumba, usiona vitu kama hiyo.
Piga simu uliza kama amefika. Kama hajafika baki huko.
Baki huko, unaupia. Maina, sasa bwana, nimekwama mahali nataka kuona Chameleone bwana, girlfriend yangu.
Yes.
So ufanye mpango.
Maina iko hapa. Na pesa. Maina organize.
I organize for you.
Organize one.
Yes bwana.
I'm going to give you 2 complimentary VVIP tickets.
Yes.
Someone's going to call in and let you know you can pick them up.